Uhaligani mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Bigambo TV, na leo tena nimekuja tena hapa katika jiji la Dodoma. Mtangazaji wako wa kila siku ni Musa Elias Bigambo, ambaye nimekuwa nikikuletea mambo motomoto na mambo ambayo ya kufundisha katika masuala ya kijamii, kisiasa, uchumi, michezo pamoja na mambo mbalimbali. Kwa hivyo leo nipo tena katika jiji la Dodoma, ninataka nifanye mahojiano na baadhi ya wananchi kupitia masuala ya kimaendeleo pamoja na siasa katika nchi yetu ya Tanzania. Mimi ni Musa Bigambo, naomba uendelee kuwa na mimi, lakini unapotembelea chaneli yetu ya Musa Bigambo TV usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Endelea kuwa na mimi tunapoenda kufanya mahojiano na wananchi wa jiji la Dodoma. Ndugu mtazamaji wa Bigambo TV, na hapa tupo katika studio zetu za Bigambo TV, na hapa nipo na wageni wangu, tunataka tufanye majadiliano kuhusiana na masuala ya siasa na katika masuala ya kimaendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Mimi ni Musa Bigambo, naomba uendelee kuwa na mimi ili uweze kupata mambo mbalimbali ya kimaendeleo pamoja na siasa. Hapa nipo na wageni wangu kama mnavyoangalia hapa. Naomba muweze kujitambulisha ili watazamaji wa Bigambo TV waweze kuwafahamu nyinyi ni wakina nani na mmekuja hapa kufanya nini. Habari,
Asalama ndugu mtangazaji.
mambo yanasemaje?
Tunamshukuru Mungu, mambo yako vizuri.
Karibu sana katika media zetu hizi za Bigambo TV.
Nashukuru sana, nashukuru nishakaribia.
Naomba uambie watazamaji wanapenda kukusikiliza kwamba wewe majina yako matatu.
Kwa majina naitwa Emmanuel Simon Kija. Ni mwenyeji na mkazi pia wa hapa Dodoma. Leo nimepata fursa na wasaa kutembelea Bigambo TV kwa ajili ya kuzungumzia masuala mbalimbali, masuala ya maendeleo, masuala ya kisiasa, masuala kadha kadha ambayo yapo katika nchi yetu. Nashukuru ndugu mtangazaji.
Asante sana. Na ndugu yangu hapa, wewe unaitwa nani? Watazamaji wangependa kukufahamu wewe majina yako matatu.
Yes, kwa majina naitwa Boniface Leonard Sugwa, ni mkazi wa Dodoma hapa mjini na nipo hapa Bigambo TV kwa ajili ya kuzungumza masuala mbalimbali ya maendeleo, siasa, uchumi, naona katika nchi yetu hii Tanzania kwa namna ya kipekee au kwa mtazamo wetu sisi kama nani wananchi.
Asante sana. Na hapa kama mlivyosikia ni wageni ambao wamenitembelea leo katika studio zetu za Bigambo TV, na kwa hivyo tunaenda moja kwa moja kufahamu masuala yote ambayo yanahusiana na nchi yetu ya Tanzania, hususan katika masuala ya maendeleo pamoja na siasa, fursa, mambo ya kiuchumi na mambo mbalimbali ambayo yanaleta maendeleo katika taifa letu. Aise bwana Kija.
Ndio ndugu mtangazaji.
Ndio, naona upo.
Ya, nipo.
Sawa sawa, unalizungumziaje swala la maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania?
Ndugu mtangazaji, swala la maendeleo kama tunavyojua ni neno pana, ni neno ambalo ni tambuka. Vipo vitu vingi sana vya kuzungumzia. Kuna tunapokuwa tunazungumzia swala la maendeleo, hatuwezi tukaacha nyuma kuzungumzia masuala ya afya, masuala ya elimu, masuala ya miundombinu kama barabara, masuala ya ukuaji pia wa kiuchumi kwa watu binafsi, jamii na taifa kwa ujumla. Nikija kwa upande labda wa swala la elimu, nikianza kuzungumzia kuanzia elimu ya shule ya msingi, sekondari mpaka chuo kikuu, kuna mabadiliko na hatua kubwa ambayo kila siku ya Mungu inapokuja mabadiliko yanafanyika. Tunashuhudia serikali yetu inafanya jitihada kubwa sana katika kuboresha. Tunaona sasa hivi kuna sera ya elimu bure ambayo imekuwa ikitolewa mwanzoni kwa mwaka 2015 mpaka 20 tulishuhudia ilikuwa ni sera ya elimu bure kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha sita, lakini tumeona sasa hivi serikali ilikuwa shule ya msingi mpaka form 4 na lakini tunaona serikali sasa hivi imeenda mbele zaidi mpaka kidato cha sita, sasa hivi wanasoma bure watoto wote. Tunaona pia uandikishaji wa wanafunzi mashuleni unakuwa mkubwa, miundombinu inazidi kupanuliwa. Pia hata hamasa pia kwa watendaji kazi huko inazidi kuwa kubwa. Pia kwenye masuala ya afya tunaona mabadiliko, vituo vya afya vinaongezwa. Tunaona pia wataalamu katika kada za afya wanazidi kuajiriwa. Yote hayo ni mabadiliko na ni maendeleo. Ukilifaa toka tumepata uhuru mpaka sasa, idadi kubwa ya wafanyakazi katika kada afya inazidi kuongezeka kila siku hadi siku. Hata vituo vya afya vinajengwa, hata zile huduma ambazo zinatolewa zina uhakika na kiwango cha juu. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, naona kuna mabadiliko. Pia kwenye swala la uchumi, ndugu mtangazaji, naona mabadiliko yapo kwa sababu tunaona shughuli ambazo wananchi wako wanafanya kwa ajili ya kujiinua na kujikwamua Zipo zinafanyika. Serikali inafanya mikakati mbalimbali kuhakikisha kwamba inakwamua wananchi wao katika kutengeneza sera elekezi kwenye masuala ya biashara. Tunaona kukuwepo na sera ya kusajili vikundi ambayo ilikuwa imeanzishwa kwa ajili ya kupewa mikopo, japo imesimamishwa kwa ajili ya maboresho zaidi. Lakini pia tunaona kuna issue ya utoaji wa vitambulisho au bima kwa wafanyabiashara kwa kulipa kwa kiwango kidogo cha fedha ambao ilikuwa wanalipa 20,000 unapatiwa kitambulisho cha bure kwa mwaka mzima kwa mfanyabiashara, ambayo ilikuwa ni sera ilianza 2015 mpaka 2021. Lakini tumeona sasa hivi Rais mpendwa Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja na maboresho na mabadiliko katika hiyo sera. Ameamua sasa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo au wajasiriamali wadogo wadogo watakuwa wanafanya biashara bure takriban kwa miezi 6 mpaka mwaka mzima, wakiwa wanajitafuta kwa ajili ya kuwa na uimara kwa ajili ya kupata fedha ya kulipia kodi. Kwa hiyo hayo yote tunaona ni mabadiliko.
Asante sana na umeielezea vizuri sana. Kumbe saa tunaangalia kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli anajitahidi sana. Kwa hivyo nataka nifahamu jambo moja kwamba swala la fursa katika nchi yetu ya Tanzania, tunaona serikali ya sasa hivi imehakikisha kwamba inawajengea fursa mbalimbali vijana wetu katika taifa letu la Tanzania. Tunaangalia vijana wengi sasa hivi wanafanya kazi maserikalini katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Wewe unalizungumziaje swala hili la fursa kwa vijana?
Ya binafsi katika swala zima la fursa kwa vijana, kwa kweli naipongeza sana serikali yetu chini ya uongozi wa mama yetu mpendwa, rais yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ametengeza fursa nyingi sana kwa vijana wengi wa Tanzania wenye elimu na wasiokuwa na elimu. Amekaribisha kwa mfano katika swala zima la uchumi, naona amekaribisha investment, na maanisha nani, uwekezaji, ambapo katika swala zima la uwekezaji kuna viwanda mbalimbali ambavyo vimetengenezwa, vimewekezwa, naona, ambapo vijana wenye elimu na wasiokuwa na elimu wameweza kuajiriwa. Kwa namna moja au nyingine. Hiyo ni fursa ambayo kidogo inatuhusu sisi vijana na vijana wanaajiriwa. Lakini mbali na hivyo, tunaona pia vijana katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naona chini ya uongozi wa mama yetu, wa rais wetu Mama Samia, naona kidogo kuna fursa ambazo ameziachia, naona katika swala zima la uongozi, naona katika swala zima labda la kujenga nchi yetu kwa ujumla, naona kwa hiyo vijana kama vijana tuna fursa kubwa sana katika taifa letu Tanzania na zimetengenezwa kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo kwa pamoja, labda mimi naweza nikasema tu kwamba vijana tuwe na mwamko, tuwe na uwezo wa kusubutu, naona, kuwania hizo fursa na sio labda pengine kujidharau, kujiona sisi hatuna kitu na kuachia labda baba zetu au watu ambao kidogo umri umeenda. Sisi vijana tuna nafasi kubwa sana ya kujenga taifa letu katika swala zima la kiuchumi, kijamii na kisiasa kwa ujumla. Leo hii kuna vijana wengi sana katika nyanja za siasa, labda katika madaraka, unaona, tunaona kuna wabunge ni vijana, unaona. Kwa maana hiyo Tanzania hii ina fursa nyingi kwa vijana, inatuzingatia sisi vijana. Kwa hiyo tuwe na mwamko tu kuziwania hizo fursa bila kuogopa. Naweza nikazungumza hivyo.
Asante sana. Kwa hivyo umeelezea vizuri sana jambo hili. Kwa hivyo tunaangalia kabisa kwamba katika serikali yetu ya Tanzania sasa hivi imeonekana kwamba wanawake wana uwezo wa kufanya mambo makubwa sana, na tunaangalia sasa hivi rais wetu wa Tanzania ni mwanamke na anafanya kazi kubwa sana. Kwa hivyo hii imedhihirisha kwamba wanawake wakipewa nafasi wanaweza kufanya mambo makubwa sana katika taifa letu. Unalizungumziaje hili?
Ndugu mtangazaji, katika swala kama hilo sitochelewa kulizungumzia wala kuliunga mkono na sitobaki nyuma katika hilo, kwa sababu sote tumekuwa mashahidi, hata sio tu mimi niliyoko mbele ya labda watazamaji, kila jamii sasa hivi inashuhudia wanawake wengi wameshika hatamu na wanafanya yaliyo makubwa na mazuri. Licha ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuongoza, hapo nyuma tumeona pia kuna wanawake wamepata nafasi za uongozi na wamezitendea haki. Tulishuhudia hata kipindi tunapata huru baada ya serikali ya kwanza iliyokuwa chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kuna baadhi ya wanawake wachache walipata nafasi. Walikuwemo akina Bibi Titi, walikuwemo akina Lucy Lameck, walikuwepo akina Getruda Mongella, ambao wanawake walikuwa na nguvu na walikuwa wanaheshimika katika mambo. Kwa hiyo tunakuja kuona awamu ya Mkapa, awamu ya Dr. Jakaya Kikwete, wanawake walipata nafasi kubwa. Tunakuja kushuhudia katika nafasi ya Magufuli, tunaona akina Ndalichako walikuwepo, walipata nafasi kama mawaziri, kama wabunge na wakaitendea vyema. Hata sasa hivi Dr. Samia alipokuja kupata nafasi kipindi cha Dr. Magufuli kuwa kama Makamu wa rais alifanya vyema nafasi mpaka tunaona Mwenyezi Mungu alivyomchukua Mheshimiwa Magufuli. Dr. Samia Suluhu Hassan akawa rais, nchi anaiendeleza vizuri. Kwa hiyo sina shaka na wanawake, tunaona mambo makubwa Samia anafanya, mabadiliko ya sera, mabadiliko ya sheria na fursa mbalimbali anazofanya. Tumeona leo tu ambapo alifanya ile movie imeleta mchango mkubwa, utalii umeongezeka kwenye nchi. Tunaona mambo mengi yanafanyika. Kwa hiyo sina shaka na pengine mimi napongeza na naunga mkono wanawake wapewe nafasi, na wao ni binadamu kama watu wengine, na haki ya kimsingi na haki ya kikatiba. Nashukuru ndugu mtangazaji.
Asante sana. Lakini sasa hivi tunaangalia katika nchi yetu ya Tanzania, kuna baadhi ya vijana ambao hawataki kujiajiri, lakini wanasubiria tu ajira serikalini. Una lipi la kuambia?
Katika upande wa vijana, ajira kwa vijana namaanisha hivyo, naona vijana lazima tuwe wabunifu sisi kama sisi. Naposema vijana namaanisha wote wa kike na wa kiume, si ndio hivyo? Waliosoma na ambao hawajasoma, naona. Tukiangalia sasa hivi katika nchi yetu kuna wimbi la vijana wengi wasomi ambao wanahitimu elimu ya chuo kikuu, diploma, namaanisha elimu ya kati, naona. Kidogo tunakuwa na perspective, tunakuwa na mtazamo kwamba yani elimu sisi tunaoisoma, naona kama vijana, yani tumejitengenezea dhana ya kwamba hiyo elimu tusaidie sisi katika kufanya nini, kuajiriwa, yani kwamba tunaitegemea serikali kulingana na elimu tunaoipata sisi kufanya nini, ituajiri. Lakini mimi naweza nikasema hivi, vijana lazima tuwe na mtazamo, tuwe na perspective ambayo itatufanya sisi, yani ya kuona kwamba elimu tunaoipata sisi kama vijana katika degree katika program mbalimbali, naona hiyo elimu sisi tusaidie kwa ajili ya kuya control mazingira. Kuya control mazingira ni yani itusaidie sisi kupambana kujitengenezea fursa kama vijana na kuliko kuitegemea nini serikali kama serikali. Japo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajitahidi kwa upande wake kutengeneza fursa mbalimbali, naona, kwa vijana, lakini zaidi vijana lazima tuwe na maono, yani tuwe na mtazamo chanya kwamba lazima tujiajiri sisi kama sisi, naona. Aidha, kwa mfano mzuri hapa Tanzania sasa hivi kuna bodaboda hawa hivi, vijana wengi wananunua nani pikipiki, bajaji, unaona, wanajiajiri kupitia hiyo njia. Kuna wengine wajasiriamali wanafuga kuku, unaona, wanajihusisha na nini na kilimo labda cha bustani, unaona. Ni sehemu ambao vijana wafanya nini, wanajiajiri. Kwa hiyo mimi kitu labda ambacho nashauri mimi kama kijana, vijana yani sisi vijana wa Kitanzania, unaona, lazima tuwe na mtazamo chanya katika maendeleo. Sisi kwa nafasi yetu tuweze kujipigania sisi kama sisi, kukiwa na fursa tuipambanie, tuwe wabunifu, naona, katika elimu tunazozipata, naona, tuwe wabunifu, tuweze yani wabunifu ili sisi kama sisi vijana tuweze kufanya nini, kujiajiri, naona, ya kwa ajili ya kujenga nchi yetu na kwa ajili ya maisha yetu sisi kama sisi. Ya, naweza nikasema hivyo mkuu.
Asante sana. Sasa hivi tunaangalia kabisa kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanapata elimu na wanaenda wanafanya mambo makubwa sana katika jamii yao. Nafahamu wewe Bwana Kija una elimu ya degree. Wewe elimu yako unaitumia vipi katika jamii yako, au watu wanaoishi katika sehemu mbalimbali au jamii yako inanufaika vipi na elimu yako wewe?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kuhusu swala la elimu, kwa upande wangu mimi linanisaidia katika mambo mengi. Cha kwanza ni katika kuhakikisha kwanza naendeleza zile amali za jamii. Tunapozungumzia mali, zile tunu za taifa, masuala ya amani, ulinzi na usalama, na kuwa mtu wa kwanza katika kushiriki katika hilo. Pia cha pili, katika issue ya maadili, kwa sababu tunaona